Cha kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo.
Sauti kidogo.
Cha kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo. Naomba nimshukuru, na pia ningeomba kuwashukuru viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion kwa kufanya kazi kubwa kuandaa mapambano haya ya tarehe 16 mwezi wa kwanza
Mwezi wa
mwezi wa
Mwezi wa 11.
11.
11. Na ningependa kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life kwa sapoti kubwa.
Sauti.
Ningependa pia kuwashukuru ndugu zangu wote wa Mafia, mabondia wenzangu, pia kumshukuru kapteni wangu Ibrahim Mafia kwa kutoa sapoti kubwa mpaka hapa tulipofikia.
Niwashukuru waandishi wa habari.
Asanteni sana.
Kalolo.
Utakaa hapo zungumza hapo.
Hapo hapo. Toa sauti. Sauti.
Rudisha nyuma.
Kwa mmoja ninong'oneze.
Ongea hapo kaa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu afu nakuja kampuni.
Assalamu alaikum.
Sauti.
Cha kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo.
Sauti kidogo.
Cha kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo. Naomba nimshukuru, na pia ningeomba kuwashukuru viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion kwa kufanya kazi kubwa kuandaa mapambano haya ya tarehe 16 mwezi wa kwanza
Mwezi wa
mwezi wa
Mwezi wa 11.
11.
11. Na ningependa kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life kwa sapoti kubwa.
Sauti.
Ningependa pia kuwashukuru ndugu zangu wote wa Mafia, mabondia wenzangu, pia kumshukuru kapteni wangu Ibrahim Mafia kwa kutoa sapoti kubwa mpaka hapa. Nawashukuru waandishi wa habari wote pia mliokuwepo hapa mbele yetu kuhakikisha taarifa zinafika mbali zaidi.
Serikali.
Na pia ningependa kuishukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutunga mkono sisi vijana wake na kuhakikisha malengo yetu yanazidi kutimia na kuhakikisha vijana tunafika mbali. Nimwahidi tu mama, tutomwangusha, tupo naye bega kwa bega.
Zungumzie pambano.
Maandalizi yangu mpaka sasa nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu dhidi ya makocha wangu Hamisi Mwakinyo na kocha Dosi. Nimejiandaa vizuri mpaka siku ya leo kwa kusubiria pambano. Niwahakikishie tu kama walichonifundisha wao nitaenda kukionyesha hiyo tarehe 16 inshallah.
Kuna swali kwa Kalolo?
Pressure kubwa,
Swali la kwanza.
Kalolo,
Naam.
kwanza hongera, unakwenda kucheza nyumbani, unakwenda kucheza main card. Fight ya mwisho hapa kwenye ukumbi huu huu ulituambia mpinzani ambao unamhitaji anayefuata ni Bongani, lakini Haji Bongani. Unadhani bado shauku yako iko pale pale, kwa maana huyu ambaye unakwenda kukutana naye atakuwa daraja, ama ukipigana na huyu utahama kabisa mawazo yako?
Nina kiu kubwa sana ya kucheza na Bongani, lakini isipokuwa management yangu ndio inaokaa chini na kunipigia hesabu mimi bondia wao kama ni bondia gani wa kucheza naye, mradi kunifikisha malengo yangu. Yeah.
Swali lingine pale.
unaenda unacheza main card, lakini pia unacheza na foreigner. Kwako umejiandaaje kuibeba main card? Maana yake ndio pambano zima. Pressure kubwa kiasi gani ipo kwako, lakini pia bila shaka zawadi ya mama inaendelea. Umejipangaje kuhakikisha kwamba unampiga mtu knockout kama alivyofanya kapteni wako hapa Ibrahim Mafia katika ukumbi huu?
Sijakuelewa bado.
Umejiandaje kuhakikisha kwamba unashinda KO ili uweze kuchukua mzigo wa mama, lakini pia pressure kubwa kiasi gani kwako kucheza main card katika ardhi ya kwenu?
Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki hapa. Nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki nyumbani.
Kwanza nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki Tanzania, na nina shauku kubwa sana ya kufikisha siku hiyo tarehe 16 niweze kuonyesha Tanzania ni kitu gani nimetrain,